Umesimama, chukua neno la Mungu kwa dakika chache, kwa kuwa leo ni siku yetu ya furaha kuwa mbele za Mungu, na tutakuwa kwenye Mithali 18 mstari ule wa 16. Vile vile tutakuwa katika Samueli wa kwanza 16. Utaliona hapa neno la Mungu kwenye Samueli wa kwanza 16 na mstari wake ule wa 17 katika Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wake ule wa 17. Na neno la Mungu linasema hivi: basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi ukupiga kinubi mkamlete. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Betlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa hodari wa vita, naye ananena kwa ushujaa. Rudia hapa tena, mtu shujaa hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Sema, mtu mzuri Bwana yu pamoja naye. Mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Nimemwona mtu moja mwana wa Yese katika Bethlehem ambaye ni stadi wa kupiga kinubi, pia ananena kwa hekima, ambaye Roho au Bwana ni pamoja naye. Mstari wa 22, kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele zangu, maana ameona kibali machoni pangu. Sema kibali. Maana ameona kibali machoni pangu. Tuende katika Zaburi. Katika Mithali 18. Mithali 18 mstari wa 16 nasema hivi: zawadi ya mtu mpatia nafasi humleta mbele ya watu wakuu. Soma tena. 1 2 3. Zawadi ya mtu humpatia nafasi humleta mbele za wakuu. Nimalizia katika Ayubu mlango wake wa 20 na mstari wa 15, na baadaye niongee kwa dakika chache. Ayubu mlango wake ule wa 20 mstari wa 15 anasema, amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Rudia pale, amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Ataumwa sumu ya majoka na ulimi wa fira utamuua. Lakini neno langu ni kwamba amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa katika matumbo yake. Sema zawadi. Nataka niongee juu ya zawadi kwa dakika chache. Tumeona zawadi ambazo Mungu ameleta kwetu. Haleluya. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Unapoona watu wanaimba na kushangilia Bwana, lazima unawatia moyo hata kwa vigelegele. Hata kama huna pesa, tanguliza kuwatia moyo kwa kupiga yowe na vigelegele, kwa sababu huna kitu cha kuwapa, au labda unacho, lakini pia vigelegele havina gharama, havina gharama yoyote. Haleluya! Hebu shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Kama uko pale, shangilia.
Jirani aelewe uko pale. Shangilia mpaka jirani afahamu ya kwamba unakaa pembeni yake. Jirani atambue wewe uko pale. Salimia jirani, mwambie niko hapa jirani katika jina la Yesu. Mwambie niko hapa jirani katika jina la Yesu. Msalimie, mwambie niko hapa katika jina la Yesu jirani. Pengine hukujua niko hapa katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Zawadi, zawadi. Nataka niongee neno zawadi. Neno zawadi mnaifahamu. Haleluya. Kuna watu wakifunga ndoa au harusi huwa wanapewa zawadi na marafiki zao. Wanapewa zawadi na marafiki zao. Wengine wakiwa wameweza mitihani ya shule wanapewa zawadi na ndugu zao au na wazazi wao. Wengine wakiwa wameweza, wamepata ushindi fulani hupewa zawadi, hupewa maua, hupewa zawadi fulani ambazo zinaonyesha na kuashiria kwamba huyu mtu ameweza mtihani fulani, amepiga vita na ameweza masomo, amefanya hiki, amepigana vita ya seliba na sasa yuko amepata harusi. Kwa hiyo watu wanapana zile zawadi. Lakini nataka niongee tofauti na zawadi hizi. Nataka niongee na zawadi ambayo ndio maisha yako. Haleluya. Zawadi ambayo ndio maisha yako, ambayo hii zawadi wakikupa anaweza kukupa wala nguo inachakaa. Kwa sababu ni zawadi inatoka kwa mikono ya watu. Lakini nataka niongee zawadi ambayo hutoka kwenye mikono ya Mungu. Haleluya. Sema mikono ya Mungu. Sema mikono ya Mungu. Zawadi inayotoka kwenye mikono ya Mungu. Na mwanadamu yeyote Mungu anapokuwa anamuona katika hata tumbo la wazazi wake, Mungu humpa zawadi. Na zawadi hii ndiyo itamwezesha kuwa mtu maarufu katika dunia, au ndiyo itamtambulisha. Watu hawatambuliki kwa sura walizo nazo. Sema amina. Watu hawatambuliwi kwa sura walizo nazo, lakini watu wanatambuliwa kwa zawadi na vipawa na neema zile Mungu alizoweka katika maisha yao. Ukizani ya kwamba utajulikana au utatambulikana kwa jinsi ya vile ulivyoumbwa, utashangaa. Hata katika Biblia, katika nyakati zile za mitume na katika nyakati za manabii na katika nyakati zile ambazo ni za waamuzi, Mungu anatambulisha watu duniani kupitia zawadi anazowapa. Mungu hana tabia ya kuwapa watu fedha, lakini ana tabia ya kuwapa wanadamu vipawa. Na hivi vipawa kwa lugha nyingine zinaitwa neema, vinaitwa vibali, zinaitwa taa, zinaitwa nyota ambazo huwaongoza katika maisha yao chini ya jua na kuwafanya watu wa muhimu kulingana na vipawa walivyo navyo. Kwa nini Mungu huleta vipawa? Mungu analeta vipawa ili watu wasigongane, ili watu wasiweze kupigana. Ndio anawapa vipawa tofauti tofauti. Sema tofauti tofauti. Mungu anawapa vipawa tofauti tofauti ili wakiwa katika Butembo, lakini wana vipawa tofauti tofauti. Na hivi sio kwamba hata kama hujaokoka, hata kama hujamjua Mungu, lakini hivi vipawa hupewa watu. Ndio unaweza inategemea kipawa chako utakitumia kwa kumtukuza Mungu au kumtukuza shetani. Ndio maana unaweza kuona zile sauti ambazo waimbaji wa dunia wanazo ni zile zile wale wanaomwimbia Mungu wanazo. Na hizi wale wanaoimbia dunia shetani, zile sauti wamepewa na Mungu. Maana shetani hana uwezo wa kupana sauti. Haleluya. Hana uwezo wa kuumba, hana uwezo wa kutengeneza kitu chochote, ila yeye ni mvamizi. Sema mvamizi. Shetani ni mvamizi. Kwa hiyo usishangae ukiona wale wengine, wale waimbaji wa kidunia ambao unawaona, wengine wako Kinshasa, wengine wako katika dunia, wengine unaona wana majina ambayo zimejulikana katika mataifa yote. Hata wengine wameshakufa wakina Lucky Dube, lakini angalia majina bado ipo na nyimbo zao bado zipo, kwa sababu zile sauti Mungu aliwapa, ila walipokuwa katika dunia hii hawakujiunga na Mungu, wakajiunga na dunia, wakatumia ile sauti waliopewa na Mungu kwa manufaa ya Ibilisi. Na zile zawadi walipozitumia huko wakatajirika, wakapata vitu, watu wakawazawadia. Watu wakawazawadia, wakawa na manyumba. Ndio usishangae wana magari ambazo unashangaa. Unashangaa gari wanakuambia hii gari inauza, hii gari inauza kama dola kama mia elfu, kama 100. Magari mazito ambazo hata watu wengine hawana. Kinachowapa zile magari ni zawadi. Na zile zawadi walizaliwa nazo, Mungu ndiye aliruhusu mimba zao zisiondoke kwenye matumbo ya wazazi wao, zikakomaa na zikazaliwa, na walipokuwa watu wazima wakaamua watumikie shetani. Na kwa sababu sauti zile wamepewa na Mungu, alafu watu wa dunia kule wanazipenda na wanazizawadia, tofauti na wana wa Mungu. Wana wa Mungu unapoimba hapa hata hakuna anayekutia moyo, kwa sababu hii ni tabia mbovu. Sema tabia mbovu. Hii ni tabia mbovu. Unapoona mwenzako anatumia zawadi yake juu ya ufalme wa Mungu, ujue ya kwamba kuna mwingine anatumia ile ile zawadi sawa na hiyo kwa manufaa ya shetani. Kwa hiyo tia huyu moyo ili naye ajue ya kwamba hii nayo ni kazi ya Mungu. Haleluya, ni kazi ya Mungu. Jua kuwatia moyo watu wanaomtumikia Mungu, na hawa ni wachache sana. Ukiona wale wanaocheza mpira, kuna wengine hapa tukitaja majina yao mnawafahamu, lakini wamekuwa wa milionea, wa bilionea, wamekuwa miliarder kwa sababu ya kukimbia. Anayewapa nguvu ya kukimbia ni nani? Mungu. Amen. Shetani hana uwezo wa kukupa hata siku moja. Mungu akiamua kuondoa mwanadamu duniani, hata kama shetani ulionana naye ana kwa ana, hana uwezo wa kukupa hata siku moja ili uishi. Nataka unielewe hapa. Amen. Shetani hana uwezo, kazi yake ni mvamizi, kazi yake ni mdanganyifu, kazi yake ni kuwapotosha watu walio na vipawa ili kuliko vipawa vimtukuze Mungu. Alafu shetani anaanza kuwekea watu mishimamo ya kuweza kutumikia yeye. Watu wanasahau kumtumikia Mungu. Huu ndio shetani. Hasa neno la Mungu linasema zawadi ya mtu inampatia nafasi na inamleta karibu na wakubwa. Manake kuenda karibu na wakubwa sio kampeni, lakini zawadi unayoibeba, kipawa ulicho nacho, neema uliyo nayo ndio itakuleta karibu na watu wakubwa. Haleluya! Karibu na watu wakubwa. Watu wakubwa sio kwamba karibu na wazee. Watu wakubwa ni wafalme walio na mali. Ukubwa sio miaka. Ukubwa sio miaka. Neno la Mungu linapoongea itakuleta karibu na watu wakubwa. Kwa hiyo unafikiri kwamba itakuleta karibu na wazee walio na miaka 70, miaka 60, alafu mnazurura nao? Hapana, itakuleta karibu na watu wakubwa, watu ambao wana uwezo wa kufanya vitu kwenye maisha yako, watu ambao wana uwezo wa kukuinua. Angalia Daudi, mtu mmoja akamwambia, akaambia watumishi wa Saulo, na Saulo anasema, nimeona kijana moja katikati ya wana wa Yese, amezaliwa kijana aliye fundi wa kupiga kinanda, vile vile Roho wa Bwana ni juu yake. Kitu kingine cha tatu, ana akili, tena yeye ni shujaa, tena yeye ni hodari wa vita.
Kwa hiyo huyo akifika hapa atasaidia mfalme. Wakamleta, ndio akafika kwenye wakubwa. Wakubwa sio miaka, kwa sababu mtu anaweza akawa na miaka, unaimba mbele ya watu. Ingekuwa ni miaka ndio zawadi imekuleta karibu na watu walio na miaka, kama umeshainuka. Haleluya. Lakini inabidi ikulete karibu na wakuu, kwa sababu wakuu ndio wana uwezo wa kuamua. Mkuu akiamua kukubariki, umebarikiwa. Haleluya. Mkuu akiamua, yeye akigusa kwenye mfuko wake. Angalia walipoongea kipawa cha Daudi kwa macho, kwa masikio ya Sauli mfalme ambaye ni mkubwa na uwezo na mamlaka, akatuma barua kwa Yese, niachie Daudi awe karibu nami kwa sababu amepata kibali, ameiona neema katika macho yangu. Leo hii Mungu akupe kibali katika zawadi ulio nayo, katika neema ulio nayo, ikufanyie njia. Wako wapi wanaonielewa? Walio na vipawa watanielewa. Kipawa chako kipate nafasi karibu na watu wakubwa, kikulete, kikupasulie njia. Hata kama njia imefungwa, lakini zawadi itafanya njia. Hata kama njia imefungwa, watu wametia miguu ndani ya njia kwamba ni sisi, zawadi yenyewe itapana njia. Zawadi ya mtu itampa nafasi, itamleta karibu na wakubwa walio tayari kupurumufua vitu ambavyo navibeba, walio tayari kukubariki. Hapana watu wanaonguruma, wananguruma tu lakini hawafanyi hatua kwa ajili ya kipawa ulicho nacho. Watu wanasema lakini hawana uwezo hata wa kukupa chai. Manake hujafika kwenye watu wakubwa. Unafika kwenye watu wanaonguruma kama simba, lakini hawana cha kukupa. Hawa sio wakubwa. Sema hawa sio wakubwa. Hawa sio wakubwa kwa sababu unabaki yule yule. Huwezi kufika kwenye watu wakubwa ukabaki yule yule. Ndio unasikia anasema neema ambayo Mungu alimpa Esther ikamleta karibu na wengine mabikira, naye wakaona kwamba huyu naye ana sura ambayo ni ya neema, naye aje karibu na wengine, naye akawa karibu. Lakini neno la Mungu linasema kibali, neema iliyokuwa juu yake ikamfanyia njia. Hata wengine wasichana ambao wamekuja kugombea wakaanza kumpenda, wakaanza kumpenda, akapata kibali ndani ya wengine wasichana, akapata kibali. Na yule ambaye aliambiwa awalinde, Esther, akapata kibali, akapata neema. Manake utukufu ya Mungu ikawa iko juu yake. Wote ni wasichana, lakini kuna mmoja kati yao aliye na neema. Haleluya! Aliye na neema, aliye na neema ni wewe leo. Nimekuona una neema dada, nimekuona una neema kaka, nimekuona una neema. Neema yako ilimezwa, lakini neno la Bwana linasema atayatapika tena alichomeza kwenye maisha yako. Mapepo, shetani, walozi, wanadamu walioweka vitu mbele ya zawadi yako ili zawadi yako ifie hapa hapa. Haitafia hapa, haitafia hapa, haitafia hapa, itakupeleka mbele. Ziko zawadi hapa, huhitaji tena kugombea. Yenyewe itakusaidia, yenyewe itakupeleka mbele, itakutambulisha wewe ni nani Butembo, wewe ni nani Kongo, wewe ni nani Afrika. Ninakuombea leo zawadi yako ianze kung'aa. Kila mapepe, kila blanketi waliofunika zawadi yako tunaiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaondoa kila kiavuli cha mauti kilichozunguka zawadi yako. Toka pa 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 katika jina la Yesu. Hey, wako wapi walio na neema? Neema yako leo inapaswa kupasua njia na kukuelekeza, sio kwa watu wa felefele, kwa watu wakubwa. Na zawadi haina tabia kuenda kwa watu duru, kuenda kwa watu duni, inaenda kwa watu vere, watu wakubwa, maana wale wana uwezo wa kuinua zile zawadi. Mungu akukutanisha na watu watakaotambua zawadi yako. Umezurura katika watu wasioijua zawadi yako, badala ya kuiunga mkono wanaipiga vita, badala ya kuiombea wanataka ife. Bwana kulete karibu na watu sahihi. Sema watu sahihi, watu sahihi. Zawadi zikiwa zimekaa kwa watu walio na roho mbaya, huwa zinakosa mwelekeo, huwa zinadumaa, huwa zinafunikwa, huwa zinaonewa, huwa zinaikaliwa. Sawa? Zawadi yoyote lazima ipate watu sahihi. Walioshiriki zawadi ya Daudi wakamtetea. Sasa ngoja nikucharange kidogo. Daudi aliishi wakati hakuna ibada. Kulikuwa hakuna ibada ambazo watu wanaimbia ndani. Kulikuwa hakuna ibada ambazo watu wanaimbia ndani, kongamano, mikutano, semina zilikuwa haziko. Kwa hiyo Daudi alikuwa anaimba akilinda kondoo, lakini kule kwenye misitu, kule kwenye mapori, kule kwenye mbuga za wanyama kule alipokuwa akiimba kule, anapiga kinanda, alijua Bwana anapokea sifa zangu. Alikuwa anamwimbia Bwana, hakuna watu wa kumpigia mkono, hakuna watu wa kusema amina, hakuna watu wa kusema sema yote, lakini angalia, Bwana kaona hata kama Daudi anaimba chini ya miti, chini ya miti na vua na nyuma ya kondoo, lakini zawadi yake, kuna mtu alipita akasikia Daudi anaimba, akasema nimeona mwana wa Yese aliye na zawadi ya kupiga kinanda, lazima aje hapa. Tangu siku hiyo ndiko Daudi akaja kwenye nyumba ya mfalme. Angalia Daudi alikozaliwa. Daudi alizaliwa na maskini, tena maskini wa kijijini. Sema kijijini. Masikini wa mjini anaweza kawa na akili, lakini maskini wa kijijini ni shida. Kwa sababu maskini wa mjini anashinda hata tajiri wa kijijini. Lakini angalia neno la Mungu linaongea kwamba Yesu alikuwa maskini katika kile kijiji cha Bethlehem. Leo ndio mji mkubwa, lakini ilikuwa ni miji ambayo ni miji kama zile miji za kule Malende kule, kule Muhira kule. Hayo ndio ilikuwa kama kijiji chao. Angalia sasa anakuwa masikini wa kule Burondo. Lakini Mungu akampa zawadi, kwa sababu Mungu haijalishi ulizaliwa wapi, Mungu ndiye ana uwezo wote. Mungu yeye hana upendeleo. Mungu yeye hapewi rushwa. Mungu yeye haangalie kama watu. Angalia, anavuka watu, anavuka watoto wa Saulo, anavuka watoto wa mawaziri, anavuka watoto ya magavana, anavuka watoto wa makamanda wake, akaenda mpaka kwa masikini Yese, akachukua Daudi akamwekea kipawa cha kuimba na kupiga kinanda kwa ajili ya utukufu ya Mungu. Yeye mwenyewe akatoa kile kipawa porini na akakileta, akapasua njia. Kuna mtu amewahi kukusikiliza na yule mtu atakutaja tu. Usiogope, wako watu wanajua wametoka hapa, lakini wanajua kipawa chao. Kuna siku moja ukaimba, kuna siku moja ukajazwa, ukatabiri akiwa pale, lakini ameenda Kinshasa. Atakapopata nafasi karibu na wakubwa, atasema Butembo kuna kijana moja, kuna mama moja, kuna dada moja, nimemuona Mungu ni pamoja naye. Anapoomba mbingu zinashuka, anapoimba mbingu zinashuka, macho yake yanaona vitu vinavyotokea kesho na vilivyopo. Yeye ana karama ya unabii, yeye ana karama ya hekima, yeye ana karama. Akifika hapa atakusaidia, waziri mfalme. Hivyo ndivyo unajua kuna watu wanasema sasa nitajulikanaje mbele ya wakuu? Usiogope, hawa unaowaona hawa ndio watakutaja, kwa sababu hawa kesho zao ni fumbo, lakini kesho zao zitakuwa kwenye nyumba za wafalme.
Sasa hawa watakuwa wamekujua kwa sababu wale waliokuona ukipigika lakini unamtumikia Mungu kwa uaminifu ni wale watakutaja mbele ya wakubwa kwamba niko hapa, lakini kuna mtu tulikuwa naye, tulikuwa nakaa kwa. Ndio maana usikuwe unaanzisha ugomvi na mtu unayokaa naye. Sasa wamama, acheni umbea. Sasa hii itakufungia milango, kesho yako taifunika. Daudi hakujua nani alisikia akiimba, lakini angalia, yeye anakaa kule kwenye msitu, yeye anakaa nyuma ya kondoo, lakini kumbe kuna mtu ambaye alimwambia niimbie, wala imba, sifu Mungu. Akasikiliza Daudi anaimba na akapata cheo kwa Saulo. Wala walipata cheo kwa mfalme ili waingize Daudi. Kuna watu watapata neema ili neema yako iende zaidi. Haleluya. Na hautaishia tu kutaja kwa wakubwa, lakini kile kiti ambacho Saulo alikalia kumbe ni kiti cha Daudi. Haleluya. Bwana kufanyie neema, zawadi yako mahali limezwa, matumbo za wachawi, matumbo za walozi zilizomeza, kila madhabahu iliyomeza zawadi yako inatapika leo. Pa, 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 pa. Kila zawadi iliyomezwa, matumbo za wachawi tapika leo. Leo wachawi wanatapikaka. We kama hujui, ngoja nikupe kitu moja ambacho adui alitapika. Kuna siku moja shetani akafanya mpango, akameza rafiki ya Yesu, alikuwa anaitwa Lazaro. Haleluya. Lazaro alikuwa anashinda na Yesu, na Yesu alikuwa ameelewa. Na ukisoma katika vitabu vya historia, Lazaro baada ya kufuka kwake alilinda kanisa, alikuwa mchungaji. Katika historia ya Biblia, Lazaro alikuwa ni mchungaji. Kumbe shetani ili akatishe huyo asije akawa mchungaji, akaona kwa sababu wameachana na Yesu, akaweka mauti. Lakini angalia Yesu alipokuja, akasema, mlimuweka wapi rafiki yangu? Mlimuweka wapi? Wakasema tulimuweka kule, lakini tunaamini kwamba kuanzia siku hiyo ananuka. Akasema haijalishi ananuka. Alipofika pale alikokifanya ni nini? Akasema, Lazaro toka nje, muda wako wa kuzikwa haujafika. Haleluya. Yesu anakwenda kusimama kwenye kipawa chako, kwenye kaburi lolote lililomeza kipawa chako, tumbo yoyote iliyomeza kipawa chako, sauti ya Yesu ni kwamba zawadi toka nje. Kila aliyeibiwa nyota itarudi juu yake leo. Kila aliyenyenyekezwa, kila aliyefunikwa asionekane, kuanzia leo utaonekana katika jina la Yesu Kristo. Amemeza mali. Kipawa ni mali, kipawa ni utajiri. Watu wana pesa, sio utajiri. Neema, neema huwa inaleta utajiri. Angalia neema aliyokuwa nayo ndio ilileta pesa. Kasa ikaleta pesa, ikaleta na wazazi wake kujulikana. Pesa sio ndio utajiri. Neema, kile kibali, ile zawadi, utajiri uko pale. Amen. Utajiri uko katika ile zawadi. Na shetani anachopambana nacho ni kwamba usile matunda ya zawadi yako, na anakuzungusha watu wa ovyo, watu wa ovyo, watu ambao hawataki, yani ni kukuwekea vitu kwenye njia yako, ni kukuwekea maneno mazito, ni kukukatisha tamaa, kukuambia haitatimia, ni kukuletea vitu na kukusumbua. Lakini Bwana ukuondolee wasumbufu ambao wanasumbua kipawa chako. Bwana waondoe pembeni yako, akuletee watu watakao kutia moyo, wanakuambia dada, kutakucha, endelea mbele, tumikia Bwana, usikate tamaa, enda na kipawa. Aliyekupa kipawa hatakupeleka mbele, hatakuangalia, hata Butembo ikatae kukusapote, Bwana ataleta watu watakao sapote kipawa chake katika jina la Yesu. Aliwaambia, nasema kama mshangilie, Bwana ataamuru mawe.
Zinishangilie, kwa sababu ni wakati ya kushangiliwa. Kama mnanyamaza, haya mawe yatatikisika, yatatoa sifa, na watoto wachanga wasiojua kunena watasifu. Hey, Mafarisayo wakashangaa, kwa sababu walikuwa wanasema hii sifa ni ya nini? Hii sifa ni ya nini? Akawaambia, kama hawa wakinyamaza hii na mawe, sasa mtashangaa mkisikia mawe yanasifu, ndio mtasema mmepata mizimu. Wao umeshaona mawe naimba? Akasema itaimba. Kama hawa mnasema wasinyamaze, na ni kipindi cha kunishangilia. Iliandikwa mwana wa Mungu atapanda punda na watu watamshangilia na kutandika nguo na vitu vyao chini. Wakinyamaza, mawe yataimba. Kuna watu wakinyamaza, Mungu ataamuru wengine wakutaje. Haleluya. Kuna mtu mmoja, hata kama una watu wengi ambao hata ndugu zako, unajua Daudi hata ndugu zake hawakuamini kipawa alichonacho. Hawakuamini, walijua huyu tu anaongea tu ni wa kiburi, ni wa kiburi kiburi. Unajua mtu aliye na kipawa hujiamini. Sasa anapojiamini watu wanafikiri ni kiburi. Sio kiburi. Analinda ila hachezi kama wengine. Ukiwa na kipawa huchezi kama wengine, huongee kama wengine, humangemange kuhangaika kama shetani sawa wengine. Unaenda kwa mipangilio, unaenda kwa mipangilio. Kama hakuna mpango unabaki nyumbani ukiomba. Kuhangaika saa Kaini bila nini? Bila mipangilio. Kaini ndiye aliambiwa atakuwa anahangaika na atakuwa hana kikao. Ndio unakuta mtu anatoka hana, anayala vumbi, hakuna ambacho amefanya. Panda mutiri, kwenda wapi, kwenda mfuru wapi, yani hana mipangilio. Anakuwa kama amebahatisha mchana. Na hawa ni hovyo, huchukuliwa nyota na vipawa vyao, hata kupitia vyakula au kupitia vitu vingi, wanamtega kwenye vyakula. Unajua unabeba kipawa ambacho kesho ndio duka lako, ambacho kesho ndio tumaini ya jamaa, lakini wewe unahangaika, unakula hapa, unakula pale, unasalimia hapa, unakaa hapa, alafu huku kote unajikuta unakosa, nimekunywa sumu wapi? Kwa sababu ulikula kwa nyumba karibu 5. Sasa nani akakupa sumu? Unaona kwamba mwenyewe unashindwa kutambua, kwa sababu ulikula hapa, ulikula pale, huyu akakupa soda, huyu maji, huyu akakusalimia huyu, unakosa kwa mikono ya nani? Ukaokota okota sumu kwa mikono ya nani? Haya, kusalimia mikono hapa, wa, hey. Mikono inamaanisha tuko pamoja. Wewe unampa kila nao wachawi unawapa mikono, walozi wengine wanatoka kuzini nao unawapa mikono, yaani mikono unawapa watu. Sasa kwa kuchoka unapata kalangu, unapata nani vitu nakula bila kunawa, alafu unajiuliza nani akanipa sumu? Umesalimu watu karibu 10, karibu 100. Sasa hata wewe mwenyewe nani akakupa sumu kwa wale wote uliowasalimu? Unaona kwamba haujui. Lakini angalia wafalme, angalia magavana. Kuna wakati Daniel alikufa hapa, waliandaa meza kubwa kwa ajili ya mawaziri. Hakuna waziri aliyekula. Hakuna waziri aliyekula, kwa sababu kila mmoja akakeshea kiti chake, kila mmoja akakeshea kiti chake. Wale walala hoi ndio walikula vile vyakula, wakifa wafe. Na kuna wengine ukimpa chakula kwanza mbwa yake akiona imeamka salama ndio atakula. Anaipa umbwa yake, alafu akiona imeamka salama ndio anasema mpike hii chakula kiko salama. Lakini wewe hujapima, hujaweka. Daudi alisema ya kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Lakini angalia, alikuwa na walinzi, angalia, alikuwa na watu wa kumlinda. Hakuwa mtu wa kuonekana tu hivi hivi tu. Hata Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Lakini haondoe akili, haondoe ya kwamba una kipawa. Lazima linda kipawa ulichopewa na Bwana. Shetani ana matumbo za kumeza vipawa. Adui Zunguka, adui anazunguka akitafuta watu wameze, akiona huyu msichana amezaliwa na sura. Unajua Mungu anaweza akakujalia wewe uzaliwe na sura mzuri ili nyumba yenu itoke kwenye umasikini. Kwa hiyo sura unajua watu wakubwa huwa wanachaguliwa wakioa. Haleluya. Ili asije akachagua vibaya. Unajua kwa nini watu wakubwa huwa na watu wenye sura zinazovutia? Walichaguliwa. Sasa unaweza ukazaliwa na sura ambayo Mungu anaona katikati ya hawa ya hii nyumba imepigika, imefinywa sana, anakupa sura. Lakini kwa ajili ya kutokujielewa, unaona barabara unazozipitia zenyewe zinakubaka. Yaani unakuta umebakwa kwa barabara ambazo unapitia. Unajua unabeba kipawa cha Mungu. Unabeba, unapita kwenye njia ya wavuta bangi, njia ambayo wavuta bangi wanapita kule, wale ambao wale wa nywele, wale wa nini kama wa urane wa uvani. Kule wanakopita ndiko unapita. Hutafika kaka, hutafika dada, kwa sababu hawa watakifubalisha kipawa chako. Acha nikuonye leo, pita njia inayoeleweka, pita njia inayoeleweka. Yesu anasema mimi ni njia ya kweli na uzima. Njia ya neno la Bwana itakufikisha kwenye hatima yako, kwenye kesho yako, kwenye uzima. Kipawa kitatetewa. Watakuita hata ukikaa kwako, wanakuambia kaka, njoo tuimbie hapa Kinshasa. Tunaona kwamba na wewe uwe miongoni mwa waimbaji ambao wako hapa Kinshasa, tuna mkutano pamoja na rais. Utaimba, sauti zingine zitakuwa chini, itakuwa ni wakati wako. Haleluya. Acha nikupe neno la Mungu. Neno la Mungu anasema Yusufu alikuwa akaletwa kwa Farao tafsiri ndoto. Walozi na wachawi na waganga walikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto, lakini kwa sababu aliye na zawadi na kipawa amefika hapo, hakuna mganga wala mchawi atakayetambua ndoto ya Farao. Paka aliyelengwa, anayetaka kuinuliwa ndiye atatafsiri ile ndoto. Angalia alivyotafsiri ndoto. Wakamwambia, kaka, hautarudi gerezani tena, kuanzia leo unakuwa mheshimiwa. Nani ananielewa hapa? Kuanzia leo hautarudi kwenye mabusu, hautarudi gerezani. Umetoka gereza na leo umekuwa mheshimiwa. Farao akamwambia, na hii ndiyo pete ya sahini na ofisi liko wazi, nenda ukafunguka kaa. Tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho Bwana anakaa ndani yake? Ni baada ya uvumilivu, baada ya kuchunga kipawa, baada ya kuchunga neema, akafikia ndoto ya zawadi yake. Watu wengi wameshindwa kufikia vile vipawa vya Mungu. Tatizo sio kwamba hawakupewa vipawa, lakini barabara walizopitia zimewabaka, zimewajeruhi, zimewaumiza, zimewafunika giza. Walishindwa kupitia njia. Njia Yesu ni njia ya kweli na uzima, na kila aliye na kipawa ndani ya Kristo kitatimia katika jina Yesu. Hata Butembo wakupinge. Kizuri watu wakikupinga hapa, lakini hawana uwezo wa kukupinga mbinguni. Hawana uwezo wa kupanda mbinguni waende waseme huyu mtu. Wanaweza kuitana kwenye simu, unaona fulani akifika kwako simsalimu, unaona fulani. Hawana uwezo wa kwenda mbinguni, hawana uwezo wa kwenda mbinguni. Mbinguni sio yao, sio ya shangazi yako ili uende uchongee watu. Mbingu itakubalisha watu wake katika jina la Yesu Kristo. Hata chini ya jua hapa watu wakatae, lakini mbingu itaamurisha watu. Hata wapende wasipende, watajikuta ya kwamba huyu anahitajika hapa, anahitajika hapa, aje hapa. Simama kwa miguu yako, sema nitaitwa katika jina la Yesu, nitaitwa. Wangapi wanatambua wana vipawa? Usifikiri naongea juu ya kipawa cha kuimba, vipawa vyote. Kutabiri ni kipawa. Wokovu ni zawadi ya Mungu. Wote waliompokea Mungu aliwapa uwezo wa kuwa wana Mungu, na hao wana haki ya kufanya mambo makubwa katika dunia hii. Kila aliyeokoka aliyeko hapa, nataka akili yako ifunguke.
Wewe ni wa kufanya mambo makubwa. Haleluya. Ukiota ndoto yako isiwe tu ndoto ya chini, iwe ndoto ya mambo mazito, ya watu wakubwa. Unajua, kulingana na familia, usikubali ile rangi ya jamaa uliozaliwa ndani ikuikalie ile hewa, ile hali ya hewa, ile eneo ulilozaliwa ndani lisikuikalie. Uikaliwe na neno la Mungu. Usifikiri ya kwamba sasa mimi, mbona wazazi wangu hawajulikani, mbona sisi hatujulikani, tunaishi kwenye nyumba ambayo imefanya postere kama mtu anayepigwa picha. Sasa unajiuliza sasa itakuwaje, itajulikanaje na hatuna mavazi ya muhimu? Hakuna kia mavazi ya muhimu. Kuna vazi la utukufu, vazi la neema likiwa juu yako. Usiogope kaka, usiogope mtumishi, usiogope mchakazi, usiogope dada. Wote wanaokwenda kwa rais hawajui Kifaransa, hawajui hata kuweka maneno kwa utaratibu. Angalia Musa aliye hajui kuongea, lakini angalia Mungu anampa responsibility kubwa. Wacha kutegemea akili zako. Itakuwaje? Ndio Maria akasema, kweli mumenipa ujumbe, itakuwaje mimi sijui mume? Ukamwambia nyamaza, mbingu inajua kama itatimiza. Wewe akikuambia kesho utakuwa nani, unajua? Sema Mungu anajua. Usijisumbue kwa maisha yako. Usijisumbue. Unajua mtu anasema wazazi walionizaa, wazazi wangu walikuwa walevi ndio maana tunashindwa. Hapana, kushindwa kwako ni kutokutambua kipawa Mungu alichokupa. Kushindwa kwako ni barabara ya walalahoi unayopitia. Yaani unakuta anapita kwenye barabara ambayo hata imaliza kama hajabakwa. Barabara ambayo inanuka harufu ya bangi, ndio mtu anaipita anajua kwamba yeye ndiye tumaini. Unajua kipawa chako kilianza kuwaka ulipozaliwa. Na ukiuliza mama, unauliza kila mmoja aende uliza mama yake, nilipozaliwa ilikuwaje? Mama atakuambia kwamba ulipozaliwa kulikuwa vitu likaribia kufa, lakini Mungu akakuokoa. Utajua kwamba kumbe nilinusurika kufa, kuna kitu cha Mungu kiko ndani yangu. Anakuambia pia zawadi zilifika na tulianza kubarikiwa na watu, tulipata watu walituzawadia kupitia. Maanake unabeba kipawa cha Mungu. Lakini tatizo lako unapenda barabara ya walalahoi, wale wa mitaani, wale washege ndio unapenda kupitia zile, watakubaka kwa sababu wao hawana huruma. Wameshaacha wazazi wao. Wameshaacha wazazi wao, yani hakuna wao kabisa, hawana msimamizi. Wanaenda kwa njia ya mioyo yao na akili zao. Hawajali hata wewe ni nani. Ukiwaambia nimeitwa na Mungu, anamwambia aliyeitwa apitie hapa. Kwani uliitwa nani amekuita kwenye njia ya walalahoi? Lala hapa. Alafu unakuta vitu vya ajabu hapa vimekupata kwa sababu wewe umeenda kupatikana. Ndio unaona kwamba Samsoni alikufa kwa ile mizaa. Sema mizaa. Mizaa ikamuua, akapitia njia ya walalahoi. Angalia alivyokufa. Miaka 20 ndio akafa. Una miaka ngapi? Yeye alikufa na miaka 20 ndio alitumika. Sasa kujitambua. Mungu ni muweza wa yote, lakini pitia barabara, pitia njia. Yesu ni njia. Pitia ile njia, iko salama. Leo usiku tulijifunza kwamba mtu mmoja alitoka Yerusalemu akaanguka kwenye majambazi. Majambazi wakampiga kwa sababu hakuwa na huruma. Yerusalemu manake mji wa amani. Akatoka kwenye mji wa amani, hana Kenyana kwenda kufanya Yeriko. Lakini kumangamanga saa shetani akaenda Yeriko. Hakufika Yeriko, wakampiga kwenye njia na wakamvua nguo utukufu na wakamtoa, wakamwekea majeraha na wakampiga, wakamwacha nusu kufa. Na wanadamu wakaanza kupita bila kumsalimu. Zao neema imeenda. Lakini Msamaria alipofika ndiye akamkusanya tena. Angalia, Yesu amekukusanya. Haleluya. Weka mikono yako juu, sema Jehova, ninakushukuru siku ya leo kwa matendo yako makubwa katika maisha yangu.
Jehova, ninakushukuru siku ya leo kwa matendo yako makubwa katika maisha yangu.
Leo hii Yesu, nimekubali ya kwamba nilipozaliwa umenipa kipawa, na hiki kipawa Ndiyo kitanipeleka kwenye ushindi wa maisha katika nchi ya Kongo, katika mji wa Butembo.
Leo hii Yesu, nimekubali ya kwamba nilipozaliwa umenipa kipawa, na hiki kitanipeleka kwenye ushindi wa maisha Katika nchi ya Kongo, Katika mji wa Butembo.
Kipawa ulichonipa, neema ulionipa, zawadi ulionipa itapasua njia, itafanya njia katika jina la Yesu.
Kipawa ulichonipa, neema ulionipa, zawadi ulionipa, itapasua njia, itafanya njia katika jina la Yesu.
Kila adui wa kipawa changu katika jina la Yesu namupiga jinsi napiga mikono.
Kila adui wa kipawa changu katika jina la Yesu namupiga jinsi napiga mikono.
Kila adui yeyote aliyefichama ndani ya wanadamu, aliyefichama ndani ya wanaume, ndani ya wanawake, ndani ya viumbe,
Kila adui yeyote aliyefichama ndani ya wanadamu, aliyefichama ndani ya wanaume, ndani ya wanawake, ndani ya viumbe, kwa jina la Yesu.
kila madhabahu inayopambana na kipawa changu naibomoa, nailipua, naibomoa, nailipua.
Kila madhabahu inayopambana na kipawa changu naibomoa, nailipua, naibomoa, nailipua madhabahu yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ba, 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 ba. Piga, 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 piga. He, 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 he. Ba, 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 ba. Kwa jina la Yesu aliye hai, roho za giza, roho za makosa katika jina la Yesu, kila roho ngumu, pa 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 pa, kwa jina la Yesu aliye hai,
Kila madhabahu, kila madhabahu naanza kupambana nao, naanza kupambana nao, naanza kupambana nao, naanza kupambana nao. Kila madhabahu, kila madhabahu niko ninayazima, ninayazima, nazima, nazima, niko napambana nao, napomoa, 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 napomoa kila madhabahu, napomoa kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu.
roho za giza, roho za giza, roho za giza, roho za mateso katika jina la Yesu Kristo.
Piga mikono pia na mimi. Anza kubomoa kila madhabahu, anza kubomoa kila madhabahu, bomoa kila madhabahu, bomoa, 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 bomoa.
Napiga kila uwezo, nabomoa kila nguvu ya giza, kila makusudi ya adui.
Ay, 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 ay.
Piga, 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 piga kaka, piga kaka.
Bomoa, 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 bomoa kila madhabahu, bomoa kila madhabahu, bomoa kila madhabahu, bomoa, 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 bomoa.
Wala rohoi wote. He, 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 he.
Ay, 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 ay. Bomoa pia nimebomoa, bomoa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Sasa hivi Baba Mungu, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili na hakuna Mungu aliye kama wewe. Hawa hawataibiwa wala kuharibiwa tena. Shetani hataiba vipawa vyao, hataiba neema zao, hatafunika neema zao, maana waliozimeza wamezitapika. Sasa wana wako wana haki ya kuenda kwa vipawa vyao, na vipawa vyao vikawapasulie njia na kuwaleta kwenye mioyo ya watu kuwabariki. Watu wawakusudie mema, watu wakusudie vipawa vyote mema katika jina la Yesu. Wakusudie hizi sura mema, ndoa zitokee mahali hapa katika hii maombi ya leo, ndoa zitokee Bwana. Kila ukuta uliowekwa kuwafunika wabinti, kuwafunika wavulana, tunauangusha katika jina la Yesu. Natangaza neema ya Mungu juu yako kuanzia tarehe ya leo. Unapotoka mahali hapa, neema ya Bwana iwe juu yako, ijulikane ulifika katika uwepo wa Bwana, na uwepo wa Bwana ikakurudishia kile dunia ilibeba juu ya maisha yako, kile wachawi walibeba asili ya nyumba ya baba yako, kile ilichozuia kinakuja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Maisha yako yawe mazima, yafunguliwe kuanzia kichwa mpaka miguu, uwe huru na uwe mzima, usingangane tena. Kuanzia leo utembee kwa ushindi wa neema yako Mungu aliyokupa, naiombea haitaibiwa. Pata hekima na ujasiri wote wa kuilinda nyota yako. Watu wabaya watakimbia bila kuwafuatilia, watakimbia kwenye maisha yako. Neema ya Bwana kufunike, sura yako iwe na utukufu, na iongozwe kwenye watu wakuu, na ikuongoze kwenye watu wakuu, watu wa maana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kilichovina, kila kilichokungunia ili usiendelee, tunakipasua katika jina la Yesu. Tunapasua maneno machafu walioongea juu yako, walioweka juu yako, watu waliolaani maisha yako, wakatumia vinywa, wakatumia maneno, wakatumia hirizi, wakatumia madawa, wakatumia damu, damu ya wanyama viumbe, tunaibomoa kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Kila madhabahu iliyoamua juu yako tunaibomoa kwa damu ya Yesu. Pa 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 pa.
Jina la Yesu.
Hey, kwa damu ya Yesu Kristo. Nao walimshinda adui shetani maovu muovu. Kipawa chako kizae matunda, kizae matunda, kibadilishe kutembea na miguu, kibadilishe maisha yako, kikulete kwenye watu wa maana, kikulete kwenye watu watakaotambua na kukuinua kwa maneno yao, na kukuinua kwa maombi yao, na kukuinua kwa masemi yao.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Bwana kuondokeshee watu ambao watakuinua kwa maneno yao, watakuombea bila kukuambia, watakusapote kwa maombi yao, watakuombea kwa siri mpaka utakapoinuka na kufikia utimilifu.
Yes. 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 Yes.
Utimilifu wa lile ndoto ambalo Mungu alikupa. Baba, ninakushukuru kwa sababu umeponya wagonjwa na wote waliolemewa na mateso, zaidi waliobeba mizigo ya kukataliwa na kuonewa na kuibiwa vitu vya maana. Bwana, umewarudishia na kuwapa amani. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele katika jina la Yesu.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Salimia jirani yako, mwambie nimepona.
Nimepona.
Salimia jirani yako, mwambie nimepona.
Nimepona.
Tunataka kuimba. Mugisho taimba.